Maliza kipindi ama nipigie kesho saa 3 asubuhi. Usinipigie simu sasa hivi. Save namba yangu kama Dr. J. Twende kwenye maswali, Guardian.
Okay, sawa. E bwana, ni 0767 00 0927 ndio namba ya kutuma swali lako, au pengine kama unataka kupewa ushauri, hiyo namba iko wazi kabisa, 0767 00 0927. Okay, tuanze na huyu hapa, anasema vipi, mimi muoga kutongoza, vipi unanishauri nini? Alafu ninatetemeka sana nikijaribu kutongoza, vipi unanishaurije?
Okay, mwanake unaingiwa na hofu.
Mm.
Yeah, okay, unatakiwa uweze kupata ushauri wa kitaalamu ili tuweze kuangalia namna gani ya kuweza kusaidia. Kwa hiyo nitaomba uweze kunitafuta kesho, lakini gharama ya kuweza kuongea na mimi kwa ushauri na saa kwa njia ya simu ni shilingi 5,000.
Mm.
Hapo unanisikia bure kwa hisani ya Highland FM na Bahari ya Huba.
Okay. Okay.
Lakini kama unataka kuongea na mimi binafsi, gharama ya ushauri na saa ni shilingi 5,000 kwa njia ya simu, na hata ukifika ofisini kwangu gharama ya ushauri na saa pia ni shilingi 5,000. Kwa hiyo nipigie simu kesho tuweze kuongea mimi na wewe, ama ufike ofisini kwangu moja kwa moja Mbalizi ZZK, karibu na benki ya NMB.
Okay.
Ofisi yangu ipo Mbalizi ZZK. Kwa hiyo nipigie simu kesho ama fika ofisini kwangu moja kwa moja niangalie namna gani ya kuweza kusaidia.
Okay. Mm. Okay. Anasema Daniel kutoka Inyala, samahani kaka, eti unamjuaje mwanamke kama umemfikisha kileleni?
Oh, okay.
Mm.
No, swali zuri sana. Namna ya kuweza kumtambua mwanamke ambaye amefika kileleni, kuna viashiria ambavyo huwa vinatokea. Kila mwanamke ana namna ya kipekee, yaani haijarekodiwa kwamba eti mwanamke akionyesha matendo haya na haya, lakini kuna tendo moja ambalo huwa linawahusisha wote kwa pamoja, kwamba ukiona mwanamke amefanya hivi basi ujue amefika kileleni.
Mm.
Sio kila mtu anaweza akalia, sio kila mtu anaweza akacheka, sio kila mtu anaweza akapiga kelele kwa namna tofauti, lakini pindi unapoona uke wake unabana sana alafu baadaye anakuachia, hicho ni kiashiria cha kwanza mwanamke amefika kileleni. Vipo na vitu vingine, mwingine anaweza akarusha miguu, mwingine anaweza akakubana sana kwa nguvu, mwingine anaweza akapiga kelele, mwingine anaweza akalia.
Mm. Okay.
Lakini moja ya kiashiria ambacho kitakuonyesha kabisa kwamba huyu mwanamke amefika kileleni ni pale utakapoona amebana uke wake au amebana uume wako kwa ndani alafu akauachia.
Okay.
Hicho ni kiashiria kwamba amefika kileleni. Mwanamke yote ambaye anafika kileleni lazima abane uke wake vizuri, na atakubana hata na wewe mwenyewe kwa ndani vizuri.
Mm. Okay.
Hicho ni kiashiria kwamba amefika kileleni.
Okay. Sawa sawa. Asema naitwa Halima, nipo Isyesye. Asema mume maombi, naomba ushauri. Nina mwanaume nampenda sana na yeye ananipenda sana, na tumemaliza miaka 2 tunawasiliana, lakini sijawahi kumuona na yeye hajawahi kuniona, ila tunapendana sana na anataka kuniona. Lakini yeye ni Mkristo na wazazi wangu hawamtaki kwa kuwa yeye ni Mkristo. Nifanyeje ili uweze kuishi na mpenzi wangu?
Okay, Amina, cha kwanza huwezi ukampenda mtu ambaye hujamuona, mwenyewe mnadanganyana.
Mm.
Huo sio ukweli. Kwa hiyo hebu cha kwanza nenda ukamuone, kwa sababu unaweza ukamuona ukakuta ni mwanaume ambaye ni mweusi sana, labda ulitaka ulifikiria atakuwa mweupe, japokuwa najua mtakuwa mmeshaambiana kwamba labda mimi ni rangi hii, lakini ni vema ukamuona mwenyewe personal.
Mm. Miaka 2 hii noma sana.
Kwa hiyo hapo mnadanganyana, sio mapenzi hayo.
Okay.
Mapenzi, penzi litakuwa litashamiri zaidi pale ambapo utakwenda kumuona ana kwa ana, mtaonana.
Okay.
Sasa baada ya kuwa umeonana naye, umeridhika naye, msimamo unatakiwa uwe wa kwako wewe mwenyewe, kwamba haijalishi huyu mtu ni Mkristo, lakini mimi mwisho wa siku nimempenda hivyo hivyo.
Mm. Okay.
Ndoa ni ya wawili, ndoa sio ya wazazi, ndoa sio ya mjomba wala shangazi, ndoa ni ya wawili.
Mm. Yes. Okay.
Mkiamua nyewe wenyewe mtaoana na mtaishi maisha ya furaha.
Mm.
Hata kama wazazi watasema hatukutambui, tunakutenga, ila ukiamua wewe mwenyewe utaolewa na utaishi maisha mazuri, kwa sababu ndoa ni ya wawili.
Mm. Okay.
Yeah.
Anasema kwa kawaida mwanaume aliyebarehe uume huwa na urefu upi na unene upi? By Joseph kutoka Nzovwe.
Okay. Ukibare unatakiwa uwe na urefu wa uume usiopungua inchi 6.5.
Mm.
Na unene usiopungua inchi 5 pindi unapokuwa umemaliza kubalehe. Ina maana kama uko chini ya hapo, uko chini ya kiwango.
Okay. Okay.
Yeah.
Asema jamani, mimi mbona nikianza kufanya mapenzi nikimaliza raundi ya kwanza silizikagi, nafanya mpaka mara 5 kila siku, ndo hivyo, uume haupoagi hata kidogo. Hapo na tatizo gani? Ni mimi Alexander Mgogo wa Makongos.
Okay, hilo sio tatizo, lakini ni kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia una nguvu za kutosha.
Mm.
Kwa hiyo sio tatizo. Changamoto ni kwamba je, mwanamke ambaye unashiriki naye kwa huo muda unaotumia ni kwamba mwisho wa siku ataanza kupata maumivu badala ya starehe, kwa sababu hili tendo linatakiwa mtu apate starehe, lakini pindi unapotumia muda mrefu sana inakuwa ni kero.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukawa unafurahia kwa upande wako, lakini mpenzi uliye naye akawa anateseka, anaumia pasipo wewe mwenyewe kujua.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hichi kitu kinatakiwa kiende kwa kiasi.
Okay, sawa sawa.
Kama kuna kwa na mmoja anazidi, maana yake utakuwa unamuumiza mwenzio.
Okay.
Yeah.
Asema kaka, mimi kuna mwanamke kila nikijaribu kumweleza navyojisikia huwa anakaa kimya. Je, nifanyeje?
Okay.
Mm.
Alafu kaa kimya, inawezekana nijibu kwamba sikutaki, kwa hiyo anashindwa kukuambia.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Okay, supu tupo pamoja, sawa, asante pia. Kutoka Kabwe Novatus nimekuona pia. Asema ni mimi Alex Mgogo Makongolosi, tuwe tunajirekebisha wanaume tunapokosea. Sawa, asante, pamoja sana, sawa. Okay. Asema kaka, samahani japo muda. Okay, sawa. Anasema ngoja niulize tu, kuna binti ananipenda sana na anataka tuje tuoane hapo baadaye, na kwa sasa yeye yupo form 6 na mimi nasomea theology, na anasema nachohofia ni wazazi wake, kuna muda wanaongea kuwa hawataki watoto wao waje waolewe na mtu hali ya chini kimaisha, lakini yeye mtoto wao ananipenda na anasema yupo tayari kwa lolote, nifanyeje kwa hapo? Na mimi nampenda sana. By Lusajo kutoka Uyole.
Jibu tayari unalo kwamba mwanamke ameshasema yuko tayari kwa lolote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni kumaliza masomo na kufanya utaratibu umuoe huyo binti, mwanze maisha ya ndoa.
Okay.
Haijalishi wazazi watawakataa, watawapokea ama hawatawapokea, ila unatakiwa usichelewe.
Mm.
Maliza masomo yako, umuoe huyo binti, muishi kama mke na mume.
Okay.
Yeah.
Asema hivi, mwanamke ukimpenda na kwenda kwao kusalimia asema haya, alivyoandika meseji yake ni shida kidogo.
Okay.
Asema Levo kutoka sawa, asante, tuko pamoja, nimekuona pia. Asema anaitwa Levo toka Mbeya, mimi sina hisia yoyote, tatizo nini?
Okay, ni mwanaume.
Sijajua ni mwanaume, maana Levo maanake sijui mwanaume.
Okay, ni vizuri ndugu msikilizaji, unapotuma swali lako ukatuambia kwamba wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume, lakini pia ni vizuri ukatuambia kama kwenye mahusiano yako yana namna gani.
Mm. Mm. Okay.
Itapendeza zaidi mimi niangalie namna gani ya kuweza kukujibu na kuweza kusaidia katika changamoto ulionayo.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay, Jafari nimekuona pia. Hii tayari nishauliza. Okay. Sawa, tuko pamoja, nashukuru pia. Okay, Risha Mgaa pia nishakuona. Okay. Asema kaka, nilikuwa naomba ushauri. Mimi na mpenzi wangu ananipenda na natambua kabisa, ila kiukweli sina hisia naye kabisa. Ningeomba ushauri nifanyeje ili nisiendelee kumpoteza. Asema nisiendelee kumpotezea muda. Ni mimi Miki toka Teku.
Okay, Miki, ni unachotakiwa ni kumwambia ukweli, sababu ni kweli unaona unampotezea muda, utakiwa umweleze ukweli kwamba mimi sina hisia na wewe.
Mm. Mm.
Ataumia, atalia, atapata mawazo, lakini hawezi akawaza mwaka mzima.
Okay.
Atakaa miezi miwili mitatu, baadaye atachukulia, atazoea kuona ni hali ya kawaida.
Mm.
Inawezekana akaja akakushukuru kwamba ni vyema ulimwambia mapema.
Mm.
Inawezekana kuna wanaume wanamhitaji alafu wanawakataa kwa sababu yako, na unafunga milango ya wengine.
Yes.
Kwa hiyo unapomwambia unakuwa umemsaidia pia kwa namna nyingine.
Mm.
Yes,
Afungue milango ya watu wengine.
kabisa kabisa.
Okay. Bwana ni 076700 0927, 076700 0927. Tupo pamoja mpaka saa 7 kamili za usiku. Kama una swali lolote au pengine kutaka kupewa ushauri, basi namba iko wazi kabisa. Nimekifanya kitu kimoja ili niweze kuzipata zile ambazo zilikuwa zinakuja kuja hapa. Kuna message nyingi sana lakini naona bado hazijaanza kuingia. Labda tukumbushe tena namna gani ambavyo unaweza kupata mtu mwenye shida ya kisaikolojia zaidi.
Okay.
Karibu sana.
Asante sana Gadiel.
Mm.
Kwa yule ambaye ananisikiliza anatamani kuweza kuonana na mimi, mimi napatikana Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongwe.
Mm.
Kwa yule ambaye anataka kufika ofisini kwangu, ofisi yangu iko Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongwe.
Okay.
Unapofika ofisini kwangu, gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000.
Mm.
Lakini pia hata kwa wewe ambaye uko mbali unahitaji kufika ofisini kwangu kwa ajili ya ushauri nasaha, gharama ya ushauri nasaha pia ni shilingi 5,000.
Okay.
Lakini pia kwa wale ambao wananihitaji kunipata, nipo katika pia mitandao ya kijamii.
Mm.
Facebook unapatikana katika ukurasa wangu ambao unakwenda kwa jina la Suluhisho la Mahusiano.
Okay.
Ukiingia Facebook unapatikana kwenye ukurasa ambao unasema unakwenda kwa jina la Suluhisho la Mahusiano. Nenda pale kalaiki ukurasa wangu, pindi nitakapokuwa naweka mafundisho mbalimbali utaweza kuyapata.
Mm. Okay.
Lakini pia ninapatikana Instagram kwa jina la Dr. J 417.
Mm.
Ukiingia katika Instagram ukiandika Dr. J 417 utanipata moja kwa moja.
Okay.
Lakini sehemu nyingine pia kunipata katika mitandao ya kijamii, napatikana kwenye channel ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Kuboja Joseph.
Mm. Okay.
Hasa hasa kwa wale wote ambao wananisikiza usiku wa leo, wanatamani kuweza kufuatilia vipindi vya nyuma vilivyopita.
Okay. Mm.
Kuna vipindi vingi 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 sana Gadiel, lakini namshukuru Mungu, baadhi nimejitahidi, nimeweza kuweka vingi sana ambavyo tumeshafanya huko nyuma, na sasa hivi nimeweka mfumo wa tofauti kidogo, sababu hapo nyuma nilikuwa naweka kipindi kizima kama kilivyo kwenye YouTube.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo wengine ikawa inawapa uzito kidogo kuweza kusikiliza, kwa sababu inakuwa ni vipindi ambavyo ni virefu karibia malisali 1.5 mpaka masaa 2.
Mm. Okay.
Lakini sasa hivi vipindi ninakuwa nimevigawanya katika dakika fupi fupi. Ya maana mtu unaweza ukasikiliza kipande hiki, ukasikiliza kipande hiki, na mwisho wa siku ukiviunganisha vinakuwa vyote kipande kimoja.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo ukiingia katika chaneli yangu ya YouTube ambayo inayoenda kwa jina la Kuboja Joseph, utanipata moja kwa moja. Fika pale, jisajili ama subscribe katika akaunti yangu, ili pindi nitakapokuwa naweka vipindi vyangu basi utavipata moja kwa moja. Na hata hichi kipindi ninachokifanya usiku wa leo nitaweka kesho saa 8 mchana. Kwa hiyo unaweza ukaingia sasa hivi katika chaneli yangu ya YouTube ukajisajili ama ukasubscribe.
Okay.
Kesho saa 8 mchana pindi nitakapoweka video hii, amini nitakapoweka hichi kipindi utakipata moja kwa moja. Kama kuna sehemu utakuwa umepita usingizi, kuna sehemu utakuwa umelala, basi utanipata moja kwa moja.
Mm.
Lakini pia sehemu nyingine, Dr. J ninatoa huduma ya kitchen party na bake party kwa wale wanandoa wote watarajiwa.
Okay.
Kama we ni bwana harusi, ni bibi harusi mtarajiwa, unaweza ukanipigia simu ukaweka oda yako mapema kabisa, ukanipigia simu kuweza kupata utaratibu pamoja na gharama zangu na nafanya kiasi gani mpaka kuweza kufika na kuja kusherehesha sherehe yako kwa upande wa kitchen party kama kitchen party ambayo itakuhusisha masomo mbalimbali na namna ya kuweza kujifunza elimu sahihi ya mahusiano na pindi na elimu ya tendo la ndoa kwa mapana zaidi.
Mm. Okay. Okay.
Tunaposema elimu ya tendo la ndoa kwa mapana, maana itakufundisha vitu vingi zaidi, hasa katika upande wa tendo la ndoa na elimu nyingine ya ziada, namna gani ya kwenda kuishi na mwanaume ili mwisho wa siku usije kaingia katika ule mlolongo wa ndoa zinazovunjika katika ulimwengu tulionao.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama wewe ni mwanadada unatarajia kuingia kwenye ndoa, unaweza ukachukua hiyo namba ya simu ambayo niliyoitoa, ili mwisho wa siku nipigie simu niweze kukupa utaratibu wangu. Utakaporidhia basi unaweza ukafika ofisini kwangu moja kwa moja Tukaangalia namna gani ambavyo naweza nikaja na nikakupatia hiyo elimu sahihi kabisa. Lakini si tu kwa mabibi harusi, inawezekana wewe ni mwanandoa, unaona kabisa mimi na mke wangu hatuna elimu yoyote juu ya swala tendo la ndoa.
Okay. Mm.
Mnaweza mkanitafuta nyinyi wenyewe binafsi pia, mkaja ofisini kwangu nikaweza kuongea na nyinyi na nikawasaidia.
Okay.
Kwa hiyo mnaweza mkanipigia simu pia ukaniambia, bana daktari, sisi tayari tumeshaoana, lakini tunahitaji tupate elimu sahihi juu ya tendo la ndoa, na mkafika ofisini kwangu nikaangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia.
Mm.
Kwa hiyo namba ya simu ni 0745 218 212.
Okay.
Message bado hazijaingia gani?
Okay, zipo nyingi sana.
Okay, tuendelee.
Haya. Asema dokta, mimi nina swali kuwa mwanaume ukinyonyana ndimi na mwanamke aliyeathirika na virusi vya ukimwi, na wewe mwanaume unaweza kupata ugonjwa huo? Ni mimi Park B boy kutoka Uyole.
Okay. Mate kama mate hayaambukizi virusi vya ukimwi.
Mm. Okay.
Endapo itakapotokea kwamba ukawa na vidonda katika fizi zako na mwanamke yule akawa na vidonda, mkagusanisha ndimi zenu na damu ikagusana, uwezekano wa kupata virusi vya ukimwi upo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tunachoangalia ni ule mwingiliano wa damu.
Okay.
Kama hakuna mwingiliano wa damu ni vigumu sana.
Okay.
Yeah.
Asema mimi nataka ushauri kuhusu namna ya kupunguza hisia, maana nikijifunika blanketi najikuta hisia.